Viongozi wa Jumuiya ya Uchumi wa Afrika Magharibi ECOWAS wameidhinisha kutumwa kile wanachosema ni kikosi cha jeshi cha dharura kurejesha utaratibu wa kikatiba nchini Niger, uvamizi ambao unafanyika haraka iwezekanavyo kumrejesha madarakani Rais Bazoum ambaye alipinduliwa na jeshi. Akiongea baada ya kurejea kutoka mkutano wa kilele cha mataifa wanachama ECOWAS uliofanyika Abuja nchini Nigeria jana Agosti 10 mwaka 2023, Ouattara amesema mkuu wa majeshi wa nchi hiyo watafanya mkutano mwingine kujadiliana hatua zinazoendelea kwenye kampeni hiyo ya kijeshi dhidi ya utawala wa kijeshi nchini Niger. Bila kuzitaja hatua hizo kwa undani, rais wa Ivory Coast amesema wao kama viongozi wakuu wa nchi walishatoa idhini ya kuanzisha operesheni na kwamba nchi yake itachangia wanajeshi zaidi ya 1000 ambao watashirikiana na wenzao wa Nigeria, Benin, mataifa mengine wanachama wa ECOWAS. Ouattara amesema viongozi wa jumuiya hiyo wamedhamiria kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa na wanajeshi wiki mbili zilizopita, na tayari rais wa kamisheni ya ECOWAS Omar Takla ametangaza kutumwa kwa wanajeshi wa jumuiya hiyo nchini Niger. Ni taarifa kutoka nchini Niger. Hatimaye viongozi wa jumuiya ya uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wameidhinisha kutumwa kile wanachosema ni kikosi cha jeshi cha dharura kurejesha utaratibu wa kikatiba nchini Niger, uvamizi ambao unafanyika haraka iwezekanavyo kumrejesha madarakani Rais Bazoum ambaye alipinduliwa na jeshi. Marekani na Ufaransa zimeunga mkono uvamizi uliofikiwa na viongozi wa ECOWAS wa kuidhinisha kutumwa kwa jeshi la kikosi cha dharura kurejesha utaratibu wa kikatiba nchini Niger kwa kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa. Ilivyoripotiwa kuwa mataifa hayo mawili ya magharibi yana maslahi makubwa na ya moja kwa moja kwenye taifa la Niger. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema ECOWAS ina jukumu muhimu la kuhakikisha amri ya kurejesha utawala wa kikatiba na tunaunga mkono kikamilifu uongozi wa kazi ya ECOWAS. Kwa upande wake, mkoloni wa zamani wa nchi ya Niger, Ufaransa, yenyewe imesema kupitia wizara yake ya mambo ya kigeni kwamba inaunga mkono kikamilifu uamuzi wote uliofikiwa na viongozi wa Afrika Magharibi. Ufaransa inarejea msimamo wake kulaani vikali jaribio la mapinduzi linaloendelea nchini Niger na pia kuzuiliwa kwa Rais Bazoum na familia yake nchini Niger. Ni taarifa kutoka nchini Marekani na Ufaransa zimeunga mkono uamuzi uliofikiwa na viongozi wa ECOWAS wa kuidhinisha kutumwa kwa jeshi la kikosi cha dharura kurejesha utaratibu wa kikatiba nchini Niger kwa kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa. Hatimaye mgombea urais wa Ecuador Fernando Villavicencio ameuawa kwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana wakati akiwa kwenye kampeni ya uchaguzi katika mji mkuu wa nchi hiyo, Quito. Imeripotiwa kwamba taarifa hiyo imetolewa na rais wa Ecuador Guillermo Lasso, ambapo amesema alifanya kitendo hicho bado hajajulikana ila anatafutwa. Villavicencio mwenye umri wa miaka 59 na mwenye watoto watano alikuwa mmoja wa wagombea wanane katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 20 mwaka huu, na alikuwa mwanachama wa vuguvugu lenye dhamira kuijenga nchi ya Ecuador. Alikuwa pia mkosoaji mkubwa dhidi ya ufisadi hasa wakati wa serikali ya rais wa zamani Rafael Correa kuanzia mwaka 2007 hadi 2017. Mauaji hayo yanajiri huku akiwa na wimbi la ghasia katika taifa hilo la Amerika ya Kusini linaloshuhudia pia ongezeko la biashara za dawa za kulevya na mauaji ya kikatili. Ni taarifa kutoka kwa nchini Ecuador. Hatimaye mgombea urais nchini Ecuador Fernando Villavicencio ameuawa kwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana wakati akiwa katika kampeni za uchaguzi katika mji mkuu wa nchi hiyo, Quito. Uzi wa zahanati ya kijiji cha Mawenge halmashauri ya Ludewa mkoani Njombe, Ubatizo Sanga mwenye umri wa miaka 55 amefariki baada ya kupigwa na mwizi wa kinu kichwani na baadaye kubakwa na mtoto wake Asifiwa Ule mwenye umri wa miaka 25. Mkuu wa wilaya Ludewa Victor Mwanziwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo Agosti 8 mwaka 2023 majira saa 10 jioni, ambapo amesema tayari mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na kwamba taarifa zaidi juu ya tukio hilo zinaendelea kutolewa na polisi. DC Victoria amesema nimetoka kuongea na kaimu OCD, ameniambia tukio hilo kwa kina na huyo mhusika tayari yupo chini ya ulinzi. Usalama unaendelea kuimarishwa kwani tukio limetokea ndani ya familia husika kubwa kama huyo. Mtu anaongekuwa hajakamatwa ina maana angeweza kuleta shida kwenye jamii, lakini ni mhalifu ambaye amekwisha kamatwa. Awali mwenyekiti wa kijiji cha Mawenge Lenato Kahako alisema kuwa mtoto huyu alifanya mauaji ya mama yake na baadaye akaibaka maiti.
Huyu ni kijana kama alikuwa amechanganyikiwa muda mrefu kidogo, alikuwa hayupo. Hatimaye inaendelea na jitihada za kumtafuta RPC wa Njombe ili kupata ufafanuzi zaidi juu ya tukio hilo. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye muuguzi wa zahanati ya kijiji cha Mawengi ya halmashauri ya Ludewa mkoani Njombe, Ubatizo Sanga mwenye umri wa miaka 55 amefariki baada ya kupigwa na mwichi wa kinu kichwani na baadaye kubakwa na mtoto wake Asifiwe Auli mwenye umri wa miaka 25. Mchezo wa pili wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam dhidi ya Singida Fountain Gate umemalizika kwa dakika 90 na matokeo ni 0-0. Hivyo changamoto ya mikwaju ya penalti ikatumika kuamua ushindi. Simba Sports Club ilifanikiwa kutinga fainali ya ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Sasa Simba Sports Club itacheza fainali dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya Jumapili ya Agosti 13 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga saa 1 kamili za usiku, wakati Singida watawania mshindi wa tatu dhidi ya wanalambalamba kutoka Chamanzi wanajiita au ni matajiri wa Chamanzi Azam FC katika mchezo huu wa mapema utaochezwa saa 9 alasiri. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye mchezo wa pili wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam imeweza kuifunga Singida Fountain Gate penalti 4-2 katika mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 mchezo kumalizika kwa magoli 0-0.